Siku tushani unasoma tushani wewe. Mama! Njoo. Mama! Mama toka njoo muone mtoto, umeona?
Kuna nini wanangu?
Nilikuwa nakwambia hakuna tusheni, hakuna nini. Yaani mtoto mtoka toka. Nenda zako ndani. Unakuja huku, umesikia? Kaa naye ndani na ninakuja. Nisikilize mama, nisikilize. Narudi dakika 2 3 na nikija nakuja kumalizana naye mpumbavu huyo. Umesikia? Aseme kama anataka tusheni au anataka shule au anataka mapenzi. Mwambie huyo mtoto nitakuja kumuumiza huyo.
Leo naye. Yaani leo naye.
Pumba ngoja.
Yaani muda wote ndio unamwagilia maua.
Dami. Leo kumekuwa na ugeni hapa. Na huo ugeni sio mzuri kwetu. Na mara nyingi nimekuwa nikikwambia juu ya huo ugeni. Unafahamu ni nani? Nadhani unafahamu vizuri. Yule binti na kaka yake wamefika leo hapa nyumbani. Hivi nikuulize kitu mdogo wangu. Kuna tuition umeanzisha? Wewe ni mwalimu? Sio mwalimu? Sasa wewe kwa nini unasababisha shida hapa katika hii nyumba?
Mama, shikamoo. Karibu.
Asante. Afadhali nimekukuta.
Vipi, mbona wima wima?
Nimemleta huyu mwenzako. Kumbuka mwanangu, ubaya haulipi kwa ubaya. Nimemleta huyu. Chagua haya mawili. Ukae naye au umpe nauli arudi kijijini. Sijui umenielewa?
Sikiza wewe kipanya kidogo wewe. Mimi nitakupasua. Mimi sio mama yako. Sijaingia reba mimi, umesikia wewe? Umesikia? Usinitolee macho. Nitakuharibu, yani nitakuharibu. Muda wote nakuombea mwagia maua kisha ukaoshe vyombo mule ndani. Bado tu unamwagia maua. Wewe. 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 Hebu kaa chini kwanza. Muda wote unamwagia maua, unamwagia maua. Mimi nimekuagiza kazi ngapi? Nimekuagiza kazi ngapi wewe mtoto? Umesikia? Mimi sio mama yako. Sijui uchungu wa mtoto mimi, umesikia wewe? Kwa hiyo naomba usinidekedeke tena, ushike adabu yako, umesikia wewe? Ainuka. Yaani hapa ni kinja kinja kama unajesha hapo sina. Unanidekea mimi? Mimi sio mama. Haya. Yaani hapa pote pachafu afu unabaki unamwagia maua. Hebu twende. Haya, anza kufagia. Hapo, hapo. Tena nikute hapo pote pasafi, nakwambia Samira nitakuvuruga wewe mtoto. Ninaomba usinichokonoe akili yangu, sawa wewe? Umesikia? Nitaua mtoto wa mtu. Yaani pakute pameng'aa. Nipakute pameng'aa. Hey. Afu unabaki yeye unamwagia tu maua. Kazi zote za ndani afanye nani? Hebu fagia vizuri. Fagia vizuri, anza upya tena. Anza upya. Anza upya tena. Ala. Yaani nitakupasua mtoto wewe. Yaani namna yaani wewe. Haya, fagia hapo.
Hivi wewe mbona unanipandisha pressure? Mbona unanipa pressure mdogo wangu? Eh? Nimekutoa kijijini kuja hapa kwa ajili ya kufanya huo ujinga? Eh? Hicho ndicho ambacho kimekuleta hapa? Eh? Sasa mara nyingi nimekuambia mbona una... Yeah, come on. Nisikilize nikwambie mdogo wangu. Nisikilize vizuri. Walivyokuja hapa wamekuja na Arabi. Yule kaka yake amesema kabisa. Yaani anakutafuta, yani anakusaka. Ziwe ama zake ama zako.
Arudi kijijini.
Sasa mama, kwani mambo yote yametokea wapi? Alafu kingine mimi mwenyewe mipango yangu bado haijakaa sawa mama yangu. Ningepata hiyo nauli, mimi singeleta huko mama, tungempa kama tulivyokuwa tumepanga.
Mimi najua kwamba akiwa kule kwangu hutamletea nauli. Ndio maana nikamleta hapa.
Mama, hiyo sio sawa aisee.
Watoto wa kike wanichanganya. Na yeye wa kiume pia uniumize kichwa changu. Kwa hiyo mzigo wako huu nimemleta hapa, mimi naondoka. Sijui tumeelewana. Huu mzigo wako huu hapa.
Cha kukusaidia zaidi, naomba uingie chumbani ukachukue pesa urudi nyumbani Nyamilindi.
Ni kaka.
Come on! Mbona hutaki kunielewa? Eh? Nenda kachukue pesa urudi nyumbani. Nenda kachukue pesa bwana. Eh bwana. Mbona unanipa pressure wewe? Eh? Maisha yenyewe yanatuchanganya. Wewe tena unanichanganya. Chukua haraka, yani ondoka muda huu, sitaki kukuona hapa. Msaada wangu ndio umefikia.
Mtanie mimi. Mimi chizi wewe. Mimi chizi, mimi sio mamako, mimi chizi. Umesikia wewe mtoto? Haya, fagia hapa. Ala. Fagia, fagia anza huko kule. Fagia. Mimi chizi. Ala. Nipakute pameng'aa Samira. Yaani Samira mpumbavu sana wewe. Mpumbavu sana wewe mtoto wewe. Yaani mimi nakaa hapa nakaa hapa nakaa hapa tu na niweze kulelea wewe. Mimi niweze kulelea wewe. Wewe mimi chizi. Mimi chizi sijui uchungu wa mwana mimi. Mimi sijui uchungu wa mwana hata kidogo. Kwa hiyo usinidekee mimi hapa. Yaani hapa ni nginja nginja, mwendo wa wanajeshi, umesikia wewe? Yaani usije ukanidekea hata siku moja. Na nikute hapo pameng'aa. Umesikia mpumbavu wewe? Panya mweusi wewe. Nitakuharibu sura yako. Shenzi wewe. Muone kwanza. Yaani wewe mimi nakaa huko ndani najua unaendelea na kazi, unaendelea na shughuli zingine, unakaa unamwagia mwagia maua. Unataka kuonea huruma? Shenzi wewe. Nikute pameng'aa hapo Samira. Nikute pameng'aa hapo. Oho. Ala. Mtolee uchizi wako mimi.
Umesikia bwana Msondo?
Ndiyo ndugu yangu.
Yaani bwana, hata nilivyokuona hapa. Mshaelewa. Haya mambo hataki kwenda kuongelea, sijui kwenye ofisi, sijui kwenye mishemishe. Bwana tulivyokutana hapa kwanza. Nikuelekeze kwanza hapa kinachonisumbua.
Niambie ndugu yangu.
Cha kwanza, mama bwana.
Mama mimi nashangaa, mama sijui amekula issue na wale bibie. Sijui tena ndo kashaanza kumpenda mkwe wake wa zamani. Kamchukua kamleta nyumbani.
Kwako hapo.
Eh? Sasa alipomleta nyumbani, mimi nilikuwa najua tu labda ametoka sehemu amepita. Wakimaliza unaondoka. Kamleta mazima na yule binti kaja na begi. Anachosema mama kanipa mambo haya Nikitaka sijui akae pale pale, yani hata makania vuruga mpaka tena ndo mwingine sijui nikae pale pale au nimtafutie nauli aondoke.
mawili.
Sasa na mimi mwenyewe unajua mazingira yetu kazini pale.
Ndio.
Hela mimi bado sijaipata.
Ya? Lakini blaza, mwanamke unajua atakuwa anakupenda kweli. Mimi kama nataka tu nikushauri. Kwa nini usimsamehe blaza? Acha kucheka, mimi nakwambia ukweli.
Utakiwa wewe na mama mmeongea.
Hapana.
Wewe wote nyinyi ndio mnanizunguka.
Ah, tumeonana lini na mama?
Ah, sasa si mama yako mwenyewe si mnajua wenyewe mambo.
Hamna, sikiliza blaza. Yule inawezekana saizi ipo katika mtego wake. Sawa. Usikute hapo ndo anakupima saizi. Utakuwa unampenda yeye au unampenda mtoto.
Hizo habari za mtoto hizo tena. Kwanza mimi ukizungumza hivyo ndo mwanamke nitamchukia. Yaani yule mimi mwanzo nikitaka kufikiria tu habari sijui za mtoto, sijui habari aliondoka na ujauzito, hivyo vitu mimi najua nisha delete. Yaani ukishaniambia habari hizo tu ndo unazidi kunichanganya kitu changu, ndo nitamchukia. Yaani mpaka mama mwenyewe kaniletea ule mzigo pale. Yeye mwenyewe naona yani sema mimi hapa nitashika ushauri. Ngoja kwanza akili yangu mwenyewe ifanye kazi. Mimi mwenyewe nitajua nafanya nini. Ila mimi ushauri wako sitautupa. Awe kwenye njama, awe kwenye mipango, awe kwenye nini. Mimi msimamo wangu bado ule ule. Wewe umenishauri nimsamehe. Sawa. Lakini mimi ninachofikiria hapa, kwenye akili yangu na ninachowaza. Pale tukipiga mshindo tu, mimi nampa nauli mpaka Makufuli nampeleka. Namkatia tiketi kabisa, nampakeza kwenye gafu, nampa mkono wa salama.
Lakini brother, wewe nisikize tu nilichokwambia. Sasa kumbuka nishakwambiaga utulize akili kwanza. Usitumie hasira, hisia.
Sijatumia bwana. Bado mtu acha maneno yako tuondoke. Hapa mimi nilikuita kwa kiasi. Unanisikia? Sawa, mama amekuleta hapa. Lakini mimi nina sheria zangu hapa. Cha kwanza. Cha pili, mpango wangu wa kukutafutia nauli bado uko pale pale. Cha tatu, hatuwezi kushia kitanda. Nadhani umenielewa.
Sasa hivi Limu, shida hapo iko wapi? Kitanda mwenyewe si unakiona kabisa kilivyo kikubwa. Wewe utalala hapa mwanzoni, mimi nitalala kule ukutani. Mimi sitakusumbua hata kidogo.
Hebu nisikilize basi bwana. Wewe umekuja hapa tuje tulale pamoja au umekuja kwa sababu unamsumbua mama kila siku, unamwambia sijui nini nini nini? Unaona ulikuwa unamwambia, unajua mwenyewe ulichokuwa unamwambia mama mpaka sijui kapata hasira sijui nini, amekuja amekuleta hapa. Sawa, mimi nina roho ya kibinadamu. Tunajifunza kutokana na makosa na usilipe ubaya kwa ubaya. Nimekupokea. Mashayo, sina ubaya na wewe, sina nini. Sasa nataka uwe free. Mkwambia na sheria zangu. Sasa kama utashindwa kuzikubali sheria zangu, unaona utakuwa uko nje.
Sasa ushasema kabisa tusilipe ubaya kwa ubaya. Mimi nimeshakosea. Usinilipizie ubaya tena Limu.
Sasa wewe na kama mimi ningekuwa na ubaya na wewe, hapo upo kwa nani? Eh?
Kwako.
Mtu mwenye ubaya naye anaweza kukaribisha kwake.
Lakini sio kwa maana hiyo.
Basi okay. Tusibishane, tusifanye nini.
Muda mimi nataka zangu kalale. Wewe utalala zako hapa. Mimi naenda zangu hapo sebreni. Kuna kigodoro hapo nitaweka nitalala. Na sasa umeshanielewa tayari. Tusibishane, saa hizi ni usiku. Kwa hiyo umekuja ili tubishane, umekuja kunilibia amani yangu, umekuja kunilibia furaha yangu, au umekuja kufanya nini?
Sio hivyo sasa.
Bila.
Nima.
Nishakwambia mimi na sheria zangu. Mimi sina cha kusema. Nimekuachia kitanda ulale.